والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا، لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا. علمتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika silsila na mwendelezo wa barnamiji yetu ya Allamatni lhayatu, maisha yamenifunza. Leo maisha yamenifunza nini? Maisha leo ndugu zangu yamenifunza kwamba kila mtu yuwapenda kufanyiwa ihtimam. Ihtimam Kiswahili twasema ni kumjali. Yaani kila mtu apenda aonekane watu wamjali. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayejaliwa huwa yaonyesha ya kuwa yuwathaminiwa katika jamii, na anayejaliwa huwa yaonyesha ya kuwa ni mutamayiz, ana utofauti fulani na watu wengine. Kwa mfano, wewe baba leo ukiingia nyumbani una watoto wako wanne. Ulipoingia nyumbani, yule mmoja ana remote yuangalia TV, yule mwingine yuwacheza games zake, yule mwingine yuwala chakula, yule mwingine ameshika kitabu yuwasoma. Ulipoingia ukamwambia salamu alaikum warahmatullah, ukatoa sauti, watoto wote wakakusikia. Lakini baada ya kupiga salamu, yule anayeangalia TV hakukujibu, yule anayekula chakula hakukujibu, yule anayecheza game zake hakukujibu, lakini yule aliyeshika kitabu ndiye aliyekujibu, wa alaikum salam baba, akakwambia karibu baba, kisha akamwambia baba, ilikuwa twakutamani leo hatuja kuona, na pengine akaja akakubusu na mkono. Niambie wewe ndugu yangu, kati ya hawa watoto wanne na wewe ndiye baba, ni nani kati ya hawa ambaye utamtia moyoni zaidi? Ni yule ambaye ameonyesha ihtimam, ameonyesha kukujali na kujua ya kuwa baba amekuja ndani ya nyumba. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba kadri unavyowajali watu ndivyo kadri unavyoziteka nyoyo zao watu wale wakakupenda. Kuwajali watu ni sampuli nyingi. Maisha yamenifunza kwamba kuwajali watu si lazima niwape mapeni, si lazima nimwamlike mtu chakula, lakini kule kujali mtu na kuzijali hisia zake pia maisha yamenifunza kuwa ni jambo ambalo lamtia furaha mtu. Kwa mfano, leo mtu atakaponambia kuwa babangu ni mgonjwa mathalan, au mimi ni mgonjwa, kule kutoka mimi nenda kumtembelea babake au nenda kumtembelea yeye mwenyewe na kuonyesha ihtimam, kumjali kwa hali aliyonayo, maisha yamenifunza kwamba jambo hilo huleta taathiri katika moyo wake. Wacha kwenda kumtembelea, mimi maisha yamenifunza kwamba hata kule kuinua simu mathalan, kule kuinua simu nikampigia, salamu alaikum sheikh, waendeleaje hali yako, vipi afya, uliniambia wasikia vibaya, wasikiaje hivi sasa? Au nimpigie mtu simu nimuulize babako yuendeleaje, je, zile dawa ambazo kwamba mmepewa hospitali zimemsaidia? Lile jambo pamoja na kwamba sikwenda kumuona, lakini kwa kule kuinua simu nikampigia, maisha yamenifundisha kwamba jambo hili hutia mapenzi kwa mtu kama yule, na akaona kuwa mimi namjali na namtambua na nimempa tamyizi, nimemtofautisha yeye na watu wengine. Hebu jiulize ndugu zangu, kwa nini leo kampuni kubwa kubwa hupangwa zile nyadhifa, lakini kuna wadhifa mmoja waitwa au huwekwa mtu mmoja akaitwa ni ofisa wa uhusiano mwema?
Kwa nini katika makampuni makubwa kuna ofisa wa uhusiano mwema? Kwa nini? Huyu kazi yake kubwa ni kufanya ihtimam na wale wateja, ili wateja wale wakiingia katika kampuni ile wajihisi wako nyumbani, wajihisi ya kuwa watambulika na wajihisi ya kuwa wathaminiwa. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba kutomjali mtu huua hisia zake. Kutomjali mtu huua mpaka mapenzi aliyonayo. Hakuna kitu ambacho kwamba chaua mapenzi kama kuonyesha adamul ihtimam, kuonyesha ya kwamba mtu humjali wala mtu huna fikra naye. Zile awatif zote zake utazifanya ziwe na buruda kwa sababu ya kuonyesha ya kuwa huna habari na yeye. Leo ndugu zangu, mimi kila nikiangalia mashakili ya maisha, nikiangalia mashakili yaliyomo katika majumba kati ya mume na mke, huona mashakili mengi yamechangiwa na adamul ihtimam. Mume ameingia katika nyumba akaona mkewe hata hamjali, mkewe yuwachukulia ni kama kwamba huyu hayuko, au mume yuko ndani ya nyumba lakini mkewe hamjali mkewe, mpaka mke hajihisi kwamba kuna mtu katika nyumba hii ambaye yuwathamini uwepo wangu. Jambo hili utaliona ni dogo, lakini adamul ihtimami yaua mapenzi, adamul ihtimami yaua zile alalaqatu zaujia, bali kutojali huua mpaka uhusiano wa kifamilia. Ukuona watu hawaelewani kwa sababu kila mmoja hamjali mwenzake. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, kitu kinachoua majumba ya mapenzi, kitu kinachoua majumba ya mapenzi ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza wenyewe wanasema ni kathratul akhtai, kukosea sana huua majumba ya mapenzi. Jambo la pili, kathratul inadi, wingi wa upasito au tuseme wingi wa ushindani. Ushindani mwingi huua kusurul mahabba. Jambo la tatu ni qillatul ihtimam. Kadri ambavyo huwajali watu ndivyo kadri unavyoua hisia za mapenzi. Haya ni katika niliyojifunza ndani ya maisha kwa umri mchache niliyoishi. Tukutane tena ndugu zangu katika halaka nyingine ya Allamatni Lhayatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.